Mkululu ni watu wa kawaida ambao yani hatuna hata mizengwe. Sisi wala hatuna mizengwe, ndio tunajiita sisi. Yaani sisi watu wa Mkululu ni watu ambao yani hatuna tabu. Mkululu Kizaramo hicho kikwetu. Watapiga na kupata maelekezo. Anaitwa Belinda 34 66 87 0745 34 66 87. Wale bloggers wale wenye nani ni rahisi msaidie ile Platnumz. Unajua kuna watu wana familia, kuna watu wale corporate, kuna watu tofauti na sisi Mkululu anataka aenda mpirani awe very comfort, aende pale asihangaishwe magetini. Kwa hiyo ndio maana tumeweka tuna create hizo scenarios tofauti tofauti ili kufanya mpira uwe unahudhuriwa na watu wote. Nilivyoona ile post yake nilituma nikataka namba ya mzazi wake. Bahati nzuri watu wakanifuata DM, watu wengi wakanipa namba ya dada yetu anaitwa Latifa. Kwa hiyo tumekuwa tukiwasiliana. Jana tuliongea na wenzetu ndani ya klabu, wakapendekeza kwamba tumwalike yeye na mama yake. Kwa hiyo atakuja kwenye mchezo dhidi ya Mungu akijalia, dhidi ya Vita, yeye na mzazi wake, na tutaingia hizo kosti za kuwasafirisha kutoka Tanga na kuwapeleka mpirani na kuhakikisha malazi yao. Lakini yule ni alama ya ukubwa wa klabu. Yule ni alama ya ukubwa wa klabu. Mtoto mdogo anayesoma nursery school analia vile, anasoma dua nzito vile, yani kwanza ni baraka. Sisi kwetu ni baraka kubwa, na tutahakikisha yule akija anaonana na wachezaji wote, anapiga nao picha, anampenda sana Kagere, tuhakikisha Kagere anapiga naye picha, tuhakikisha bwana Mohamed Dewji anapiga naye picha. Yani tuhakikisha, unajua hawa watu wengi hawajui. Mimi katika kitu ambacho kusema ukweli najivunia binafsi kama Haji ni kutafuta fans wapya. Mimi najua rafiki zangu wengi hawa wasanii wengine hata mpira walikuwa hawataki wala hawajui. Lakini unawaconvince bana, huku Simba, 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 unawapa tiketi njoo mpirani, anajikuta anapenda. Rafiki yangu mmoja yule Babu Tale. Babu Tale mnamjua. Babu Tale alimwambia mimi sijawahi kuja mpirani toka nizaliwe. Wala nilikuwa sina interest yote ya mpira. Siku hizi siku ya mechi ya asubuhi saa 1 akishapiga simu, tiketi tutapata wapi? Kila mechi anataka jezi mpya. Hawa ndio tulikuwa target. Sikuwa nahangaika na, huwezi kuhangaika na mshabiki wa Yanga umlete Simba. Hangaika na hao wapya ambao hawana timu hao. Hawa wako over 20%. Hawakuwa hawana timu yote, wala wengine apendi mpira, wengine anapenda mpira lakini wa nje. Nikasema hawa lazima tuhangaike nao na tumewapata kweli. Diamond alikuwa hapendi mpira, hapendi kabisa mpira. Ambaye mimi she mpira na mimi vitu tofauti. Lakini wewe umenivuta mpaka Simba iko inacheza nauza matokeo. Juzi tumefungwa nauza, ba vipi huko? Hai, imekuwaje? Ni si hawa wako wengi. Ukimvuta huyu msanii mkubwa ana kundi la mashabiki wake ambao nao walikuwa wapendi mpira wanakuja naye. Hawa ndio target. Na kesho kutwa nakuja na wasanii wote, nakuja nao kwenye basi kubwa, wote wakubwa wanakuja na wasanii wote, wana muziki, wa bongo movie. Hawa watu hawajui mimi nafanya, wanaona kama bwege. Kumbe hawa mimi nawahitaji kwa sababu hawa wana fans wao, wana followers wao. Hawa nikiwapata naongeza ukubwa wa klabu na ukubwa wa mashabiki. Sasa unakaa tu unajifungia ndani tin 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 tin. Shekhe, usemaji huu hakuna. Asanteni kwa Mkululu ni watu wa kawaida ambao yani hatuna hata mizengwe. Sisi wala hatuna mizengwe, ndio tunajiita sisi. Yaani sisi watu wa Mkululu ni watu ambao yani hatuna tabu. Mkululu Kizaramo hicho kikwetu. Watapiga na kupata maelekezo. Anaitwa Belinda 34 66 87 0745 34 66 87. Wale bloggers wale wenye nani ni rahisi msaidie ile Platnumz.
Unajua kuna watu wana familia, kuna watu wale corporate, kuna watu tofauti na sisi mkururu, anataka aenda mpirani awe very comfort, aende pale asihangaishwe magetini. Kwa hiyo ndio maana tumeweka tuna create hizo scenarios tofauti tofauti ili kufanya mpira uwe unahudhuriwa na watu wote. Hakim nilivyoona ile post yake nilituma nikataka namba ya mzazi wake. Bahati nzuri watu wakanifuata DM, watu wengi wakanipa namba ya dada yetu anaitwa Latifa. Kwa hiyo tumekuwa tukiwasiliana. Jana tuliongea na wenzetu ndani ya klabu, wakapendekeza kwamba tumwalike yeye na mama yake. Kwa hiyo atakuja kwenye mchezo dhidi ya Mungu akijalia, dhidi ya Vita, yeye na mzazi wake, na tutaingia hizo kosti za kuwasafirisha kutoka Tanga na kuwapeleka mpirani na kuhakikisha malazi yao. Lakini yule ni alama ya ukubwa wa klabu. Yule ni alama ya ukubwa wa klabu. Mtoto mdogo anayesoma nursery school analia vile, anasoma dua nzito vile, yani kwanza ni baraka. Sisi kwetu ni baraka kubwa, na tutahakikisha yule akija anaonana na wachezaji wote, anapiga nao picha, anampenda sana Kagere, tuhakikisha Kagere anapiga naye picha, tuhakikisha bwana Mohamed Dewji anapiga naye picha. Yani tuhakikisha, unajua hawa watu wengi hawajui. Mimi katika kitu ambacho kusema ukweli najivunia binafsi kama Haji ni kutafuta fans wapya. Mimi najua rafiki zangu wengi hawa wasanii wengine hata mpira walikuwa hawataki wala hawajui. Lakini unawaconvince bana, huko Simba, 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 Simba. Unawapa tiketi njoo mpirani. Anajikuta anapenda. Rafiki yangu mmoja yule Babu Tale. Babu Tale mnamjua. Babu Tale alikwambia mimi sijawahi kuja mpirani toka nizaliwe. Wala nilikuwa sina interest yote ya mpira. Siku hizi siku ya mechi ya asubuhi saa 1 kishapiga simu. Tiketi tutapata wapi? Kila mechi anataka jezi mpya. Hawa ndio tulikuwa target. Sikuwa nahangaika na, huwezi kuhangaika na mshabiki wa Yanga umlete Simba. Hangaika na hao wapya ambao hawana timu hao. Hawa wako over 20%. Hawakuwa hawana timu yote, wala wengine apendi mpira, wengine anapenda mpira lakini wa nje. Nikasema hawa lazima tuhangaike nao na tumewapata kweli. Diamond alikuwa hapendi mpira, hapendi kabisa mpira. Ambaye mimi she mpira na mimi vitu tofauti. Lakini umenivuta mpaka Simba iko inacheza nauza matokeo. Juzi tumefungwa nauza, ba vipi huko? Hai, imekuwaje? You see hawa wako wengi. Ukimvuta huyu msanii mkubwa ana kundi la mashabiki wake ambao nao walikuwa wapendi mpira wanakuja naye. Hawa ndio target. Na kesho kutwa nakuja na wasanii wote, nakuja nao kwenye basi kubwa, wote wakubwa nakuja nao, wasanii wote wana muziki, wa bongo movie. Hawa watu hawajui mimi nafanya, wanaona kama bwege. Kumbe hawa mimi nawahitaji kwa sababu hawa wana fans wao, wana followers wao. Hawa nikiwapata naongeza ukubwa wa klabu na ukubwa wa mashabiki. Sasa unakaa tu unajifungia ndani tin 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 tin. Shekhe, usemaji huu hakuna. Asanteni kwa.